Naye so kinyonge, ngoma inaanzia hapa. Naanza kumuonyesha bibie huyu hapa ambaye aitwa Eris. Huyu bwana leo hii hapa ni ndoa yake mzee. Si unajua tena maandalizi ya ndoa mzee. Watu kibao, watu shazi nini wanasikilizia pale ndoa yake bibie huyu hapa. Basi uko na shoga yake hapa anamwambia basi fanya maandalizi. Chapo anakuja kucheki simu yake bibie ambaye aitwa Eris. Anaona kwamba mama yake mkwe amempigia simu kama missed call 4 hivi. Akamwambia kwa nini sasa mfanye mpango basi umpigie, maana mama yako mkwe wewe. Kwa upande wa pili kuna kuchana mchizi huyu hapa ambaye aitwa Danieli. Mshikaji huyu hapa naye ndio muoaji sasa mwenyewe, yuko na mchezi wake hapa ambaye aitwa Beni, wanajiandaa kabisa katika chumba chao. Ghafla mchizi akapokea simu. Simu ilipopokelewa pale, mshikaji akaambiwa na mama yake kwamba mbona mpenzi wako unampigia simu huyo mke wako mwenyewe mtarajiwa apokei simu. Alipofika pale bibi ambaye aitwa Eris akaulizwa na Danieli, mbona naonekana mama anakupigia simu lakini upokee? Ah, nilikuwa na biashara na watu wakubwa so nitampigia, lakini nilikuwa kidogo niko busy so mbaya nitampigia. Jiandaeni basi tumalize mambo shughuli mapema. Basi kwa mchizi ambaye aitwa Danieli akanasa vibaya mno, haelewi kwa nini bibi anamjibu vile wakati mama yake it means kwamba mama yake mkwe amempigia afu hajarespond chochote. Washikaji wote wakashangaa mule ndani, akasema I don't care basi. Tujiandae jamani, chap chap, watu wanatusubiri sisi. Basi mchizi ambaye aitwa Danieli pale mambo yakaisha hapo mzee. Sikukuu ikaishia vile basi. Leo hii hapa mzee sasa ndo washaanza unyumba mzee, wakaanzia zao nyumbani pale. Asubuhi sana bibi ambaye aitwa Harris ameamka, mshikaji anamwamkia anamsalimia pale good morning, lakini bibi anaonekana amekunja mdomo vibaya mno na hahitaji kabisa kupokea salamu ya mshikaji huyu hapa. Lakini mshikaji akaamua don't care fresh. Bibi akaondoka zake, huyu akaenda zake kazini. Baadaye baadaye hivi mchizi wake ambaye aitwa Beni yuko zake nyumbani pale anakunywa vinywaji akafurahi. Hey, vipi Shem? Ukoje? Kama kawaida. Yaani nawashangaa sana. Yaani ni jobless wawili na waona mmekaa hapo, yani mnaivinjali tu hela zangu yani. Bibi ambaye aitwa Alice anawakibei vibaya mno mume wake kwamba ni jobless wawili ambao wametulia hapo, hawana shughuli yoyote ya kufanya. Inavyoonekana mshikaji huyu hapa ambaye aitwa Danieli hana mchongo wowote yani hapa mjini yani. Na mshikaji wake ambaye aitwa Beni huyu hapa anambia vipi shemeji, mbona nakujibu vile? Eh? Bwana mimi nimemind kishenzi yani, na nilijua tu mambo yote yatatokea. Ile day one tu tunaenda kwenye ndoa tuliona mambo shughuli zinavyoendelea. Basi fresh mida ya usiku ikafika, mchizi huyu hapa akawa anamuuliza sasa bibi, mbona unanifanyia hivyo eh? Na kujibu vitu hutaki kunijibu. Kwani wewe unataka nini eh? Wewe jobless au sio jobless eh? Huna kazi yoyote, mimi ndo nayekulea hapa. Mama yako nimempa nyumba, kila kitu eh? Au unataka nini? Si fedha wewe ulinioa mimi kwa ajili ya fedha. Mshikaji akamwambia kwamba mimi sijakuolea kwa ajili ya fedha, na hata kazi mimi nitapata tu, kwani nitakuwa bila kazi milele au? Kila kitu kinawezekana, kwamba wewe unadhani ulikuwa hapo moja kwa moja, lakini kwamba mimi nitatafuta kazi na mambo mengine maisha yataendelea. Basi mshikaji kwa upande wa pili, bibi ambaye aitwa Harris leo hii asubuhi sana amekuja kwa baba yake, maana baba yake alisafiri kidogo na leo hii hapa amerudi. Basi bibi alifurahi vibaya mno na kuja kumuona baba yake. Anambia baba, nimekumisi muda mrefu sana sijakuona. Mama yake pale akamwambia basi tujiandae twende tukale pale, maana muda wa kula ushafika. Basi bibi huyo hapa na baba yake pamoja na mama yake wakaamua kusogea pale katika meza ya msosi. Walipofika pale, bibi akauliza, mfanyikazi mwingine mama yuko wapi? Huyu mbona kama yuko slow sana, ni sijampenda wala nini yani. Yaani bibi ni mtu mmoja wa malingo malingo hivi, anakuambia kwamba mfanyakazi huyu hajampenda wala nini, hayupo sharp. Basi babake akamwambia, basi mwanangu tulia, inatosha. Wewe kula hapo msosi jivinjali. Sawa eh? Mambo mengine yanaanza. Si unajua hao nao wanachoka, kuna wakati wanahitajika kwenda kufanya maisha yao mengine. Basi akaanza kupiga ile story pale, vipi kuhusu mume wako? Ameshapata kazi au? Basi akamwambia bana, mume wangu mimi yuko hivyo hivyo bado hajapata kazi. Kwa upande wa pili kumchiza ambaye aitwa Daniel sasa yuko zake nyumbani anamsubiri mke wake. Mpaka sasa hivi hajui mke wake kaenda wapi, maana hajamuaga asubuhi. Bibi huyo hapa ambaye mfanyakazi wake akamuita, vipi nikuletee chai labda aina yoyote, nikupe msosi? Akamwambia sihitaji msosi bwana, chochote kile. Basi sawa, chochote kihitaji utanishtua. Bibi huyo hapo akaingia zake chumbani kwake kwenda kulala. Sasa mchizi bado anamsubiria tu mke wake. Mke wake akafika pale akamwambia, Alice, umetokea wapi? Akamwambia, umetokea wapi? Unaniuliza mimi nimetokea wapi? Wewe kama nani katika hii nyumba? Hii ni nyumba yangu. Narudi muda wowote naotaka. Kwamba usitaki unipangie pangie muda, sawa eh? Wewe humu ndani yani hauna mamlaka yoyote. Sawa ni mume wangu lakini huna mamlaka yoyote. Kiufupi, tafuta kazi, mambo mengine yaendelee kwenda huko. Basi bibi huyo akaondoka zake. Kesho yake asubuhi sana yuko na shoga yake pale ambaye aitwa Melabo, wako zao wanapiga story pale. Vipi? Mume wako bwana namuona bwana, naona saizi mambo yako bam bam. Basi mshikaji ambaye aitwa Danieli naye huyo hapo anaingia ndani. Hey, vipi Shem? Kitambo hatujaonana toka ndoa ipite, sijakuona muda mrefu kweli. Kaambia kweli. Basi fresh. Mume wako saizi ana damshi, Danieli yuko vizuri. Akamwangalia, yani ana damshi mtu mwenyewe huyo, ni ana kazi ana nini? Kila kitu nampa mimi. Sasa kwa nini unamwambia hivyo mume wako?
Kwani unakuwa na maneno ya ovyo hivi shoga yangu, eh? Wewe mwenyewe si ulijua kama huyu hana kazi wala nini na ukakubali kuoana naye? Kwa nini saizi unaanza kumchamba na kumuongelea maneno ya ovyo? Usiwe hivyo bwana, huyo ndo mume wako ambaye uliyemchagua. Mchizi ambaye aitwa Danieli naye huyo akaamua kukusanya vilago vyake, huyo amue kutoka hii kidogo kidogo hata akazunguke, maana kashamkuta mke wake kuna shoga yake anaongea, hawezi na yeye akajiunga pale pale. Mchizi uko zake mtaani sasa anatembea tembea kidogo ili anyoshe miguu, maana akashaboeka kukaa mtaani vibaya mno. Basi simu yake ikaita mchizi wake ambaye aitwa Ebeni, akampigia simu. Vipi mzee? Umepata mchongo mzee, kama vipi? Tufanye application nini tupate hata kazi. Basi akafurahi vibaya mno, maana mshikaji wake kapambana nini, kuna mchongo wa kumepata. Leo hii hapa bibie mama yake na Elsie wamekutana na baba yake pale, wanaanza kuzungumzia sasa, unabidi bwana umchunge sana mwanao, maana amuheshimu kabisa mume wake. Na mimi sijawahi kuona mwanamke wa namna hii hapa eti amheshimu mume wake. Yeye kila kitu kwamba alishajua kwamba hana kazi, hana shughuli yoyote, kwamba hata kama kazi hana, kazi zinatafutwa. Hebu muongea vizuri na mwanao, sawa? Basi kwa upande wa pili huko bibi ambaye aitwa Harris pamoja na rafiki yake ndiye Milabo wametoka nje ya shangaa kuona gari lake alipo, akamwita wewe mlinzi, gari kaondoka nalo nani? Akamwambia kaondoka nalo mume wako Daniel hapa ametoka nalo. Hebu ngoja nimpigie, huyu ana masiala na mimi. Ah, bwana shoga yangu, kwani tusichukue tu gari nyingine? Hapana, siwezi kuchukua gari nyingine, nishakwambia. Mimi hadhi yangu saizi nilipofikia, siwezi kutumia hizi gari ndogo ndogo. Ile ni gari yangu, ni kwa ajili yangu. Ngoja niendelee kumpigia, naona huyu ananichezea kichwa kabisa. Hapana bwana shoga yangu, yule mume wako kwa nini asiwe anatumia na yeye vitu vyake? Basi mshikaji dakika mbili hizo hizo mlango ukafunguliwa pale, anarudi sana ndinga mzee. Akamwambia, wewe umetoka wapi? Nani amekuruhusu uchukue gari langu? Yaani unajichukulia chukulia tu maamuzi, unachukua tu gari langu unaenda kuzurura nalo. Yaani ili mradi tu mafuta umeweka. Eh? Yaani nimekwambia kuanzia leo sihitaji kukuona unachukua gari langu bila ridhaa yangu. Kuanzia leo sihitaji kukuona unachukua nini gari langu. Sawa eh? Chochote utachotaka kukichukua hapa lazima uniambie mimi Artizeni, mimi ndo nikuruhusu, sawa? Mshikaji akarushiwa funguo pale, driver akamwambia, na wewe nimeshakwambia sitaki umpe Daniel gari endapo mimi sijasema. Basi mshikaji akaamua kuangalia pale, anaona maisha ya manyanyaso kiasi hichi. Si unajua ile mchongo hauna nini, kwamba mwanamke anakulea kwa kila kitu. Lazima mshikaji uwe mnyonge vibaya mno. Na leo hii hapa yuko na mshikaji wake hapa ambaye ametulia hapa ambaye aitwa Ebeni. Wanazungumzia sasa, maana mchongo wa jana walishazungumza kwamba kuna mchongo anatakiwa afanyie application. Akamuuliza, wewe mwanangu, haya maisha mimi nishachoka. Yaani hii ndoa nimeichoka kabisa. Yaani sijui kama nitaendelea na hii ndoa. Yaani sio kwa jinsi tunavyoishi. Basi fresh, hebu ngoja tuangalie ule mchongo ambao tulizungumza jana. Tunaweza tukafanya kitu tukapata mchongo. Basi fresh. Danieli akatazama pale akamwambia basi fresh, tutaifanyia kazi kesho kwanza. Unaweza kazi hata ukapata wewe au nikapata mimi, yote sawa, wote si washikaji. Basi kesho yake asubuhi sana mchizi anaonekana amegeuka sasa kutoka kuangalia hiyo kazi, amerudi amechoka vibaya mno yani. Amerudi amekaa zake kwenye kiti pale, na pale pale mke wake akatokea. Akamwambia, "He, nakuona unapambana mwenyewe, unahitaji kutafuta kazi eti. Wewe kazi ya kupe nani unavyoona, eh?" Yaani kabisa mtu ana akili zake akupewe kazi. Unanichekesha kabisa. Mshikaji ametulia tu anazidi kusikiliza kebei za mke wake, maana hataki kabisa kumsikiliza. Kaona mimi nimeshachoka. Hem, ngoja niache kwanza kidogo niingie hata ndani nikapumzike. Basi mshikaji alipoingia ndani, mshikaji wake ambaye aitwa Daniel akampigia simu. Oya, mwanangu, nimepata mwanangu mchongo, amini kwamba mimi nimeshapata mchongo kabisa. Mimi nimekosa ndugu yangu. La, niko mnyonge afu nimerudi nyumbani, unajua shemeji yako ananisumbua. Ila hongera sana mwanangu, umepata kazi. So mbaya wala nini. Basi mfresh akakata simu. Akakata simu pale na kutulia zake pembeni. Tuli sasa mida baadaye baadaye hivi jioni kama giza lishaingia hivi, anaingia zake jikoni anashangaa. Mbona misosi hamna? Fungua friji huku na huku, mara ghafla mke wake huyu akaingia akamuuliza, "Vipi mama? Leo hatuli au mbona naona yule mfanyakazi wetu yuko wapi?" Akamwambia nimeshamfukuza, mama anamuhitaji, kwa hiyo nimempeleka kwa mama, anaenda kufanya kazi kwa mama. Kwa hiyo humu ndani tutaishije? Maana msosi hujapika kabisa, afu mimi nina njaa vibaya mno. Kwa hiyo mimi nifanyeje? Inanihusu. Mtafute mfanyakazi wako, mlipe, mweke ndani, akupikie. Mimi mama nadhani umenioa kwa ajili ya kufanya kazi. Baby, kweli unaniambia hivyo maneno haya? Basi mshikaji usiku, si unajua ile ukilala bila kula, unahesabu kenchi tu mshikaji. Siku mzima haelewi kabisa, maana tumbo linamuuma vibaya mno, na mke wake kafunga jiko, hakuna mtu yote kuingia jikoni kwenda kupika mzee. Alivyogundua hivyo akaiba funguo chapo akarudi jikoni sasa. Usiku huo huo wa manane, maana ameshindwa kulala kabisa yani. Njaa inamsugua vibaya mno. Mwamba akaamua kuandaa pale vitendea kazi nini na kupika msosi, amekula akarudi zake kitandani. Asubuhi sana alipofika, mshikaji wake ambaye aitwa Ibeni huyo hapa ameshafika. Akamwambia mzee, nimenunua hadi gari mzee, hili hapa ni gari langu kabisa. Ah, hongera sana mwanangu, siku kadhaa tu umepiga mchongo umeshapata hadi gari. Hongera sana ndugu yangu. Ila nini? Lazima nipambane kwa ajili yako na wewe upate kazi. Sikiwa hii hapa zawadi. Kuna mdada mmoja ninaweza kuzungumza naye, unaweza kupata mchongo. So Jioni tukutane sehemu fulani hivi, nitakuonyesha sasa huyo mdada kuna apartment. Basi fresh, mimi nawahi kidogo kwa kazini. Ila usisahau kabisa kufanya hiyo jambo nilokuambia. Tutakutana baadaye michongoni basi. Poa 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 mwanangu, hongera. Basi baadaye hivi mida usiku mshikaji akasogea katika restaurant moja hapo. Bidada mmoja ambaye aitwa Nancy huyu hapa akafika pale akamwambia, "Sorry, hapa ni eneo la kukutana na mtu wangu." Mshikaji kutupa macho mbele akamuuliza, "Hey, Nancy, ni wewe? Hey?" Kumbe wanajuana bwana, waliosoma wote kitambo sana shuleni. Akamkumbatia pale na kufurahi vibaya mno. Mshikaji ambaye aitwa Beni naye huyo hapa akashangaa, Nancy, ni wewe kabisa? Nilikuwa sijatarajia kabisa kama nitakuja kukutana na wewe. Basi fresh, ngoja nivute kiti tuzungumze biashara kidogo. Wakaamua kutulia pale kuzungumza biashara. Sasa unajua wanaanza kuzungumza maisha, maana kitambo sana, si unajua unakutana na watu wako ambao mlosoma shule long time na mnakuja kumiti. So ni mambo ambayo wanajiproud na kuzungumza mambo mengi mengi mengi. So cha kufanya nini mshikaji baadaye alivyorudi zake mtaani, sasa anaongea na simu sasa. Ndio tunafanyaje mzee? Mawazo kishenzi hapa, sielewi kama hiyo mchongo nitapata au la. Utapata ndugu yangu. Kama mimi nimeshapata kazi, kwa nini nisipambane kwa ajili yako na wewe upate kazi? Basi sawa, si unajua msimango wa shemeji yako kila siku kwamba ananiona kama jobless, sina mchongo wote, nakaa ndani namtegemea yeye, na mimi nishachoka masimango ya namna hayo hapo. Kwa hiyo fanya hivyo uforce mzee nipate kazi. Pale pale mke wake akaingia ndani akamwambia, vipi? Naona unazidi kupambana. We pambana, lazima upambane mwanaume. Mimi nahitaji uwe kama hivi. Lazima upambane, upate pesa, upate kazi, uenjoy. Basi mshikaji mida ile ile usiku alivyoona masimango mengi sana yanaendelea kwa mke wake, akaamua kutoka na kukutana na bibi yule pale ambaye aitwa Nancy mitaa fulani vya klabu. Walipofika pale akawa anakunywa mvinyo mzee, lakini bibi ambaye aitwa Nancy akamuuliza kwamba mshikaji ambaye aitwa Daniel, vipi umeshaoa au la? Mshikaji akamwambia nimeoa, ndoa ina siku 3 tu yani hapa. Naweza nikazungumzia kwamba ni ndoa changa sana. So ndo hivyo. Na chengine mshikaji bibi hapa ambaye aitwa Nancy inaonekana anamkubali kishenzi mshikaji ambaye aitwa Daniel. Anamkubali kwamba anahitaji ombi lake kwamba akubaliane naye ili aoane naye. Basi mshikaji mida ikaenda vibaya mno mpaka saa 7 saa 8 anarudi nyumbani. Mke wake akamuuliza, ehe, umetoka wapi usiku huu? Umeshatoka kuanza kunichiti we mwanaume? Umeshaanza kunichiti? Sasa mshikaji akamuuliza, yaani wewe unadhani mimi naweza nikakuchiti wewe? Siwezi kufanya jambo kama hilo hapo. So naomba unipishe niende zangu kalale, maana nimechoka. Biashara nimetoka kuzifanya huko nazifuatilia. So nimechoka. Hapa upiti bila kuniambia umetoka wapi usiku. Nimeshakwambia nimetoka kufanya biashara zangu. Kwa nini hutaki kunielewa? Fanya hivyo nipishe njia nisije nikakupiga bure basi. Nakwambia upite hapa. Wewe nipige nifanye chochote. Mshikaji akamchukua mdemo akamweka pembeni. Akalia vibaya. Umenipiga, umenipiga, umenipiga. Yaani lazima nimpige mamangu, wewe utajuta. Muda huo bibi akavuta simu na kumpigia mamake. Akaanza kulia vibaya mno na kumwambia kwamba mama, mama Daniel amenipiga. Yaani amenipiga kabisa, siamini kabisa. Mama njoo nisaidie. Kesho yake asubuhi sana gari zikatimba pale mtaani. Na moja kwa moja mama yake amefika pale akamuuliza, yuko wapi huyo Daniel? Daniel akatokea ndani sasa elewi, anashangaa bi mkubwa mbona amefika asubuhi? Kuna nini mbona sielewi mama? Wewe kwa hiyo unajifanya hujui eh? Kwa hiyo mwanangu anidanganye kama wewe hujampiga. Mimi sijamfanya chochote bi mkubwa. Wewe nyie askari, mkamateni huyo, hebu muingizeni ndani tuondoke naye. Bwana niacheni, niacheni, mimi sijafanya chochote. Mshikaji akabebwa juu juu na kutupwa kwenye gari. Moja kwa moja akaamua kuondoka naye. Maana unajua ile bi mkubwa hausemi chochote zaidi ya mwanae. Mwanae lazima amsikilize kwa kila kitu. Kwamba mshikaji bidie wewe hapa amedanganya kwamba amempiga ili mradi mshikaji akamatwe akapigwa na mama yake. Kwa upande wa pili kwa mama yake na yule bibi ambaye aitwa Eris, baba yake anaumwa vibaya mno, yupo kitandani na anamwambia mke wake kwamba nimesikia mmeenda kumchukua mke wako Daniel, mmeenda kumpiga, umeenda na askari wanajeshi kibao. Ndiyo nimeenda na wanajeshi. Kwamba wewe unadhani mwanangu mimi na uchungu naye? Na uchungu naye sana. Haiwezekani ampige pige tu mwanangu kiboya. Lakini si unajua zile ni ndoa. Tayari kashaolewa. Kwa hiyo inatakiwa mambo wamepigana, wamefanyaje, wanajuana wenyewe. Wewe ndio utavunja ndoa ya mwanao. Niamini mimi yani. Wewe ndio utasababisha ndoa ivunjike ya mtoto wako. Basi baba yule pale alivyomaliza akawa anakohoa pale, hali yake sio nzuri kabisa. Mshikaji akatolewa, amepigwa vibaya mno na wanajeshi wale pale. Mshikaji wake ambaye aitwa Ebeni akamchukua kama kwenye gari yake akamwambia, yaani mimi sielewi, nilishakwambia tu kama la kwanza. Haiwezekani mwanamke kama huyo hapa. Haya kusingizia umempiga, haya wazazi wake wanakuja wanakuchukua, wamekupiga, hawajui sababu nini wala nini. Angalia sasa namna hii wamekufumua namna hii ndugu yangu. Sema sawa, sio kesi, tufanye mpango hapa nikupeleke hospitali chapo ukae sawa, nadhani utakaa sawa tu, mambo pole pole. Basi bibi upande wa pili kwa zake nyumbani sasa kaachwa peke yake. Anaingia jikoni mzee anakutana na vyombo vichafu, makolokolo kibao, akaamua kumpigia shoga yake ambaye aitwa Milabo. Basi bibi akamwambia, nakuomba nyumbani kuna kitu nahitaji kukwambia. Alipofika pale akamwambia, "Hey, vipi? Kuna shida gani? Nimesikia umemwambia mume wako sijui amekupiga, amekamatwa, amepigwa sana. Kuna kitu gani? Bwana achana naye bwana wewe bwana. Mimi naitwa na shida na wewe. Nahitaji unisaidie kazi. Ah bwana mimi nimechoka. Kila siku unaniambia habari za kazi.
Basi sawa, hebu twende jikoni chapu tukafanye usafi. Basi moja kwa moja bibia huyu hapa ambaye aitwaye Alice ajui kabisa kupika sana. Basi kwa upande wa pili mchizi ambaye aitwaye Daniel akaamua kwenda kukutana na bibia yule pale ambaye aitwaye Nancy, maana bado wana mikutano yao mitaa fulani hivi wametulia. Basi bibia akamwambia pole sana, nimesikia kwamba umekamatwa na umeenda kupigwa sana, sijui kuna shida gani ambayo iliyotokea. Ah, acha tu, yani ni mateso tu ambayo ni ndoa ambazo ni vitu vya ndani, siwezi nikavizungumzia sana, lakini tuendelee na biashara yetu iliyotuleta. Basi akazungumzia biashara yao pale nini, akaisha. Mshikaji huyu akaamua kurudi nyumbani. Alipofika nyumbani, mke wake akaanza kumsimanga, nakwambia na leo umerudi tena usiku, ulitoka wapi? Bado naendelea, hili swali lazima unijibu vyovyote vile utafahamu. Kama vipi nipige, kama unaniweza nipige. Mshikaji akaona sio swala, basi niache mimi niondoke, sihitaji kukaa tena ndani kwako. Ondoka, yani wewe nenda popote utapojua. Mshikaji alivyotoka pale nje paka mlangoni, akapiga simu kwa bibi ambaye aitwa Inasi, nahitaji kuja nyumbani kwako, nahitaji uhifadhi kidogo ya muda mchache. Akafika paka kwa bibi, bibi akamuuliza hivi, unaweza ukalala na mimi au unataka chumba?